Akamwambia nini? Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma takaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa certificate kitambo kwamba yeye hana makosa. Kama kuna makosa alifanyika wakati wa udogoni mwake kabla hajapewa utumi, na baada pia kama kuna makosa lolote atakalokulifanya, mtume ni maasumi na amesamehewa yote madhambi. Na tunaamini katika itikadi yetu ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba mitume ni maasumina, wamehifadhiwa. Sasa ikiwa mtume mwenyewe aliohifadhiwa ameambiwa hayo, na yeye anasema kwamba mimi naleta istighfari kwa kila siku mara 100 au mara 70, kef mimi na wewe ambao hatuna hata aya moja iliyotueleza sisi mimi na wewe ambapo kwamba tuko katika ulimwengu huu, tunafaa tufanye istighfari kiasi gani? Tunafaa tulete adhkari kiasi gani? Tunafahamiana eh? Na adhkari hiyo ni istighfari ya kwanza. Adhkari pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia faida ya adhkar. Mwenye ambaye atashikamana na adhkar atapata utulivu kwenye moyo wake. Leo tutajiona kwamba wengi sana hatuna utulivu. Hatuna utulivu majumbani, hatuna utulivu makazini, hatuna utulivu barabarani. Kila sehemu utakuta watu sema hatuna amani, hatuna raha, hatujielewi tuko vipi, roho zinatuenda mbio. Kwa nini? Tumekosa utulivu, itminanul qalbi, utulivu wa moyo umetuondoka. Kwa sababu gani? Tumeacha yale ambayo kwamba tumeambiwa tulete adhkar. Leo tumedanganywa, wenzetu wamekuja kutughilibu akili mpaka na sisi tumeadaika. Na ili hali Mwenyezi Mungu ametuambia ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ikiwa moyo wako wewe hauna utulivu, basi jinasibishe katika kuleta adhkar. Dhikri itakupea utulivu kuliko kusema kwamba haifai adhkari, sijui hakuna kuleta dhikri. Hizi ni fitna na ni maneno ambayo kwamba ya uvundifu katika kuivunja dini ya Uislamu. Naam.
Kweli kabisa. Kupitia ujumbe hapa anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anasema anapongeza kipindi alafu nauliza niko na maumivu na hali yangu sina uwezo wa kutoa sadaka, yafaa nifanyeje sasa?
Hakuna maumivu, hawezi kutoa sadaka kwa maana hawezi kufunga.
Na pia hali yake hali yake pia ni hana uwezo na pia ako na maumivu, hawezi kutoa sadaka.
Unajua kuna tofauti ya maumivu. Kuna maumivu nasikia kuumwa tu, nimeumia mahali pengine mguu unaniuma ama ni kichwa kinauma ama ni sikio, na kuna yale ambayo kwamba ni magonjwa ambayo kwamba yameruhusiwa mtu kutofunga
Sasa inakuwaje? Inakuwa yani ana maumivu ambayo yanamzuia kutofunga na hana uwezo wa kutoa sadaka.
kufunga. Tayeb.
Ndio.
Kwa kweli ndugu yangu ameuliza swala hii, ni swala mzito, na tunavyojua sisi katika kusoma kwetu venye ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu alivyotufunza katika Qur'ani, atuambia faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra, mwenye ambaye ni mgonjwa ameruhusiwa ile siku apeane udhuru, aendelee na kula, asifunge, atalipa siku nyingine. Kisha kuna kifungo ambacho kwamba kimezungumza mtu ambaye kwamba ni mgonjwa ambaye ugonjwa wake hautarajiwi kupona. Kuna wale ambao kwamba ni wagonjwa tushakata tamaa kwamba hawa ni wagonjwa, ama ni mtu mkubwa amekuwa ni mkongwe kizere, sasa kimezeeka, hawezi tena kufunga. Huyu ndio ameambiwa ataruhusiwa kula, na ile siku ya kuwa amekula kwa idadi ya zile siku zake atalisha maskini kwa kutoa kibaba kila siku. Sasa huyu hatumjui kwamba kusikia kuumwa kwake inakuwa ndio ada inaendelea hivyo, hatarajii kupona. Kama anatarajia kupona, huyu atalipa ile siku ambayo kwamba amekula. Lakini ambaye atatoa kibaba yule ni yule ambaye kwamba yeye magonjwa yake hatarajii kupona, ama ni mtu mzima ambaye kwamba hajiwezi, watu wake watamsimamia kwa kumfanyia ile huduma, ikiwa yeye mwenyewe hawezi, hana kitu.
Aha, na iwapo mtu angependa kujua amepata maumivu ama amekuwa mgonjwa wakati wote wa Ramadhan, alafu wakati wa kulipiza ikawa si wakati wa Ramadhan, yani si mwezi wa Ramadhan, ni mwezi mwingine tu wa kawaida.
Naam. Tayeb.
Je, udhuru ambao anapata ama zile tunasema thawabu ambazo anapata, je, ni sawia na zile ambazo sisi ambao tuko sawa tunapata?
Naam, saumu ikiwa imetoka Ramadhani huwa na mambo ya Ramadhani yameisha.
Ndio.
Tukisha kumaliza mwezi wa Ramadhani, mambo yake yote yameondoka.
Ndio.
Na ni kwa nini tuseme mambo yake yameondoka? Mbona saumu haijaondoka? Ile ni deni yako nayo, haiondoki.
Ndio.
Atafunga na atapata thawabu za ile saumu aliyoifunga kama vile ambavyo kwamba walioahidiwa wenye kufunga. Lakini kuna mambo ambayo kwamba hayatakuwa sawa kiukamilifu kama yule aliyekuwa amefunga ndani ya mwezi haswa wa Ramadhani, lakini atapata fadhila zake ambazo kwamba mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizozipanga.
Ndio.
Hawi ni sawa na mwenye alifunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Naam.
Aha, shukran sana. Kwa hivyo kumbuka tu msikilizaji, kupitia 0727444454 au 0738648881 unaweza kutuma ujumbe ama pia kupiga simu ili uweze kuuliza swali lako kwa Sheikh wetu Sheikh Kasim Mzee Athman, 0727444454 or 0738648881. Naona hapa tunapata simu. Naam, Iqra FM, halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu kwenye kipindi cha Tende ya Ramadhani. Labda una swali gani na unapiga ukiwa wapi?
Kwanza napongeza kipindi,
Shukran sana.
Asante.
ni Abu Huraira
Ndio Abu Huraira, shukran sana, karibu.
huyo kutoka Kiambu.
Ndio.
Sasa swali langu ni hivi,
Mhm.
wakati mtu analipa sasa, kama ako na deni
Ndio.
na hakuna hata tarawih,
Mhm.
kweli thawabu yake kweli itaingia? Manake sasa kuna moja aliniambia yeye ni mgonjwa,
Ndio.
nikamuomba sana atoe kibaba msimu kama huu wa Ramadhani, mambo ya Ramadhani amalizane nayo.
Mhm. Ndio. Mhm.
Akaniambia yeye atalipa. Sasa nikamwambia wewe, hata kama utalipa hutapata thawabu sawa na ya Ramadhani.
Mhm. Ndio.
Sasa ningeomba sana hapo Sheikh afafanue kidogo,
Ndio.
alafu aniambie sasa wakati na lete dhikri
Ndio.
naweza nikajishikaza uso yangu ili iweze kuingia kabisa kwa uso yangu. Tafadhali. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Huraira kutoka maeneo ya Kiambu hapo, ana maswali mazito. Je, nadhani anasema kwamba kuna rafiki yake ambaye kidogo ni mgonjwa, anatarajia kupona.
Naam. Ndio.
Lakini huo wakati wa kulipiza, jinsi ulivyotangulia kusema ni kwamba kuna masuala kama tarawih hakuna, na pia ule ujira kidogo kulipa hautakuwa sawa, hautakuwa sawa sio Ramadhani.
Haitakuwa sawa.
Je, anaweza kulipa kibaba na bado akalipiza akimaliza ili apate fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani na pia baadaye akilipa saumu yake
Yaani alipize kibaba ndani ya mwezi wa Ramadhani, alafu baada ya Ramadhani alipe.
wakati wa Ramadhani? Akipona alipe saumu.
Ikiwa ako na utarajio wa kupona, huyu ameambiwa atalipa saumu.
Wa kupona. Ndio.
Sasa ile kusema akitoa kibaba ile ni kama amejiwekea sadaka yake kujifanyia katika mambo ya khairati, na Mwenyezi Mungu ametuambia tufanye mambo ya khairi, hakuna ubaya. Lakini hatuwezi kusema kwamba ikiwa amefanya hivi atalinganishwa sawa na mwenye amefunga katika mwezi wa Ramadhani mpaka akamaliza, kwa sababu yeye hayuko ndani mwa saumu na anatarajia kupona. Baada ya kupona afunge saumu zenye amefanya nini, amezifungua. Sasa kule kutoa ile sadaka ile itahesabiwa ni katika fungu la sadaka. Atapata fadhila za wenye kutoa sadaka ndani ya mwezi wa Ramadhani kama vile wanavyofanya wale ambao kwamba wako ndani mwafunga. Ama kipande cha saumu kitakuwa ni kitengo mbali chake, atapata malipo yake kwa kando kama vile ambavyo alivyoahidiwa, lakini haiji kuwa ni sawa sawa na mwenye amekamilisha kiukamilifu. Naam.
Na pia kuna hawa watu ambao wao ni wagonjwa, dawa zao haziwaruhusu ama pia ugonjwa wao waruhusu kufunga, lakini ana uwezo wa kuswali.
Naam. Kufunga. Naam.
Je, akiswali tarawih anapata ujira wa sawa na mtu aliyefunga mchana?
Tayib. Saumu na qiyam ni mambo tofauti. Swala ya tarawih, na ndio maana katika hadithi mbili zilizokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man swama, ya kwanza.